Sisi hatuna haja na nani anachapisha ile kura. Sisi hatuna haja nani anasimamia ile kura. Sisi tuko na haja na wapigaji kura, na ndio sisi tumesema tuko tayari tarehe 9 mwezi wa 8. Ile mimi nataka niwaulize watu wa kuzimia, ile nataka niulize watu wa kuzimia ni kwamba wajipange, twende kwa uchaguzi, wananchi wa Kenya waamue, na wasianze kutuletea vitisho, wasianze propaganda, wasianze kujipanga wakatae tena hii uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu wanataka kung'oa reli na kujiapisha tena. Tunawaambia hiyo mambo ya kung'oa reli na kujiapisha hakuna tena katika taifa letu la Kenya. Hawa wananchi wataamua. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tunamwambia mzee wa kitendawili, tafadhali wacha kuanza propaganda ati sijui kura sijui imetoka wapi, ati sijui ballot paper imetoka wapi. Mi nataka niulize IEBC wapeleke huyu mtu wa kitendawili aone mahali kura zinachapishwa, wampatie ile kazi yote anafanya. Hata akitaka ndugu yake asimamie makura, wampatie hiyo nafasi, lakini bora uchaguzi iwe tarehe 9 mwezi wa 8 na wananchi wa Kenya wapatiwe nafasi ya kupiga hiyo kura, kwa sababu wananchi wameamua. Kitendawili anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Ni hivyo ama sivyo, Marsabit? Wacha vitisho, wacha kudhulumu watu. Mtu ya kitendawili hawezi kupigana na ufisadi kwa sababu yeye ndio mfisadi wa kwanza. Wale magavana wote wamezunguka bwana Kitendawili, wanamzunguka kwa sababu amewashurutisha kwamba ile pesa wameiba watakuwa tu salama wakimuunga mkono. Hiyo ni ufisadi wa kupindukia. Wale watu wote walituibia pesa ya wagonjwa kule KEMSA, walisemekana watashikwa baada ya siku 21, lakini kwa sababu ya state capture na conflict of interest, hawa watu ndio wanafanya kampeni ya bwana Kitendawili na pesa ya watu walioiba kutoka wagonjwa ya mambo ya COVID billionaires. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, tafuta watu wa kuwadanganya Kenya hii. You cannot lecture us about corruption when you are dining with the corrupt. The governors who are financing your campaign have stolen the money from ordinary poor people in counties. The people who are supporting your campaign, the KEMSA billionaires who are financing your campaign, are the most corrupt people. You cannot give us lectures about corruption when you are on the same table dining with people who have stolen from sick Kenyans. I want to tell Bwana Kitendawili, administration yetu tumesema tutapambana na ufisadi na tutahakikisha ya kwamba all the institutions charged with dealing with corruption, conflict of interest and state capture will ensure that we destroy corruption from its roots. Nyinyi mnanielewa watu wa Marsabit? Watu wa Moyale tunaelewana? Wacha kuongea mambo ya ufisadi. Wewe ndio mfisadi mkubwa Kenya mzima. Wewe ndio umezuia magavana ambao wameiba pesa ya umma. Wengi wanakuja kwako kwa dry cleaners ili wewe unawaficha ili mgawane ile pesa wameiba. Leo Wakenya wanalalamika, IMF inalalamika, Auditor General wanalalamika, pesa ya COVID bilioni 10, pesa ya COVID bilioni 65 ya IMF imepotea kwa serikali ya handshake. Wewe bwana Kitendawili ukisimamia. Mimi nataka nikwambie bwana Kitendawili, kabla haujatuambia mambo ya ufisadi, ufisadi ambao uko na wewe na washirika wako, wale waliiba pesa ya umma, magavana wako na wewe, wale wameiba pesa ya COVID mabilioni ambao saa hizi unatumia kwa kampeni yako. Wacha utapeli, wacha kudanganya Wakenya. Wewe you have no business giving us lectures on corruption when you are using corrupt money to campaign as you are in those campaign trails.
Hawa magavana wote mnaona ati wanaunga mkono Bwana Kitendawili ni watu ambao wameiba pesa, na huyo Bwana Kitendawili anawaficha kwa sababu amewaambia mkikaa na mimi bora hata kama mumeibia raia mtakuwa salama. Alafu ule mtu ya Kitendawili anasema anapigana na ufisadi. Bwana Kitendawili, tafuta watu wajinga. Wajinga wameisha Kenya. You cannot be dining with the corrupt and giving us lectures on corruption. You cannot be dining with COVID billionaires and you are giving us lectures about corruption. Please don't breach water while you take wine. Sijui kama tunaelewana. And I want to tell Mr. Kitendawili, Abraham Lincoln said, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Sijui kama tunaelewana. Wakati hii vita ilianza pale nyuma, tulituma hapa Kaparo na tukatuma hapa na Mzee Haji, tukakomesha hiyo vita. Lakini kwa miaka 4 ya hii serikali ya handshake, kwa sababu hawaoni maana ya watu wa hapa Marsabit, wanataka kupunguza pesa yenu, hawajali saa ile watoto wa hapa wanauawa, hawajali saa ile watu hapa wanauawa, hawajali saa ile mifugo yenu inapotea. Mimi nataka niwahakikishie, serikali yetu itahakikisha ya kwamba nyinyi mnaishi kama Wakenya wengine. Tulete hapa askari ya kutosha na tuhakikisha ya kwamba kila Mkenya, hasa watu wa Marsabit hapa, wako na usalama ya kutosha kuendesha maisha yao. Mnanielewa watu ya Marsabit? Na hii si maneno ya mchezo. Watu wengi hapa Marsabit wamepoteza maisha yao na ni maneno ya aibu sana. Wale ambao wangehusika na mambo ya kusimamia usalama wanafanya siasa kidogo kidogo huko. Hawa mawaziri watu bure kabisa, wanazunguka huko, watu hapa wanapoteza maisha yao, alafu wanakuja hapa wanafanya PR exercise, kuzunguka zunguka. Mimi nataka niwaambie wale askari mnawaona wengi kwa mikutano, askari maelfu wanapelekwa kwenda kusimamisha mikutano ya kisiasa. Hawa maaskari maelfu wanafanya siasa, tutawaachisha kazi ya siasa, watakuja hapa Marsabit wasimamie usalama mpaka watoto wenu na mali yenu na maisha yenu iwe salama. Tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Hata kama kazi yako ni kidogo, wewe mtu ya Sololo rafiki yangu, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie, ndio kazi yako kidogo iwe kazi kubwa kesho. Tunaelewana? Na tumesema kazi yote, hata kama biashara yako ni mama mboga, boda boda, mtu ya kuuza ng'ombe hapa, mtu ya kufanya biashara ya ng'ombe, tutakupatia pesa ya serikali ya kuinua biashara yako. Nataka munisikize. Nataka munisikize kwa makini. Nyinyi mnanielewa? Si mnajua pesa ya CDF? Si inapatianwa milioni 100 kila mwaka ya kujenga shule na kulipa basari? Sasa tumesema katika manifesto yetu kuanzia mwaka huu, mbali na pesa ya CDF ambaye mnapata ya kujenga shule na kulipa basari, kuanzia mwaka huu tutawaongezea milioni 200 kila constituency. Na mnajua hiyo milioni 200 ya kufanya nini? Ya kufanya biashara. Ili mama mboga apate pesa ya kufanya biashara, ili mkulima mdogo apate pesa ya kuinua biashara yake, ili mtu yeyote mdogo, yule mtu ya bodaboda apate pesa ya kununua bodaboda yake. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo nataka mnisikize vizuri. Tumesema tunaweka milioni 100 ya CDF, alafu tunaweka milioni 200 ya biashara ya kila sehemu, kwa sababu hawa wafanyibiashara wengi hawa hawana njia ya kupata pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wanakopa pesa kwa mashylock hapa. Mtu anakupatia 10,000, anakuambia baada ya